Sana watazamaji wetu wa Rangile TV Online, huu ni ukumbi wako, na leo tunaongea mambo na elimu. Tunazungumza na director mmoja wa shule inaitwa Brighter Days Academy, iko mjini Taveta, karibu tu na mpaka wa Kenya na taifa jirani la Tanzania. Atatueleza mengi kuhusiana na shule hii, ina performance zake zinakaaje, na je, ni kwa nini wanafunzi wengi wanapenda kusomea katika shule hii. Na pia atatueleza pia kuhusu shule hii iko wapi. Je, ukitaka kuja hapa kusomea hapa, wewe mzazi kuleta mtoto utafanya nini? Karibu tuandamane hadi mwisho na Mungu atakubariki. Anza na majina yako halafu tueleze kuhusu shule.
Majina yangu naitwa Rachel Mugo, na zaidi ya majina nimeokoka, napenda Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mimi ndiye director ama mkurugenzi wa hii shule Brighter Days Academy. Na Brighter Days Academy inamaanisha kwamba ni siku zilizo na mwangaza hapo baadaye. So it is Brighter Days Academy for Brighter Stars.
Yes.
Iko Taveta mjini California. Na iko near the border of Kenya na Tanzania. Na hii shule ilianza mwaka wa 2005 na tumekuwa mahali hapa. Tulianza tu tukiwa wanafunzi wachache, na tulipoanza kufanya mtihani wa kitaifa mwaka wa 2016, tumeona kwamba shule yetu imeenda ikiongezeka watoto kutokana na matokeo bora ambayo tumeyaweka ama matokeo bora ambayo yametokea kwenye mitihani yetu. Tulianza 2016 na mean score ya 305. 2017 tukaenda mean score ya 330, 313. 2018 tukaenda mean score ya 331. 2019 tukaenda mean score ya 348 na 2020 tukaingia mean score ya 382 ambayo pia ilikuwa imevunja rekodi sana. Na kutokana na challenges za corona na vile mitihani ilikuwa ya 2021, tumefanikiwa kupata mean score ya 369.79 na tukiandikisha mwanafunzi bora kabisa ambaye amepata alama 415. Nafikiri ameingia kitaifa kutokana na mwanafunzi wa kwanza alikuwa na 428, so amepata alama 415.
Yes. Mwaka uliopita huu mtihani ambao umetangazwa jana.
Mtihani ambao umetangazwa jana, mwanafunzi huyo alipata alama za 415. Na pia mwanafunzi wetu wa mwisho kabisa alikuwa na alama 328. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu ya hayo matokeo, na haijawa rahisi. Haijawa rahisi kabisa kwa sababu wanafunzi wamekuwa na challenge pia kwa sababu ya covering of the syllabus.
Yes.
Kutokana na muda umekuwa pia uko tight sana, wanafunzi wapate nafasi ya kupumzika, so it has been a marathon thing.
Yes.
Lakini kando na hayo yote, walimu walijitahidi kabisa na wanafunzi pia walijitahidi kabisa. So waliandikisha matokeo mazuri kabisa na ni kwa sababu ya bidii. Despite of the challenges of COVID-19, wanafunzi wameonyesha kwamba walikuwa serious na kazi yao.
Yes.
So mtazamaji ambaye unaniangalia ama unaweza kusikiza sauti hii, sisi Brighter Days tuko na nafasi ya kwa sababu ya wanafunzi, and we are preparing ourselves because of the new curriculum ambayo ni CBC.
Yes.
We are very much prepared na tumejitahidi kabisa, tuko na madarasa ya kutosha, tuko na facilities za kutosha.
Yes.
Unajua hii new curriculum inahitaji mambo mengi sana, especially ya mwanafunzi kuwa it is ni pale mwanafunzi anakuwa, unakuta mwanafunzi anahitajika kufanya zaidi na mzazi.
Yes. Naam.
So in our school utapata kwamba tuko na laptops, tuko na facilities kama swimming pools, tuko na facilities za wanafunzi kuwa wanapata nafasi ya kujienjoy ama kujivinjari.
Yeah.
Tuko na swings za kutosha.
Na pia madarasa yetu yanatosha. Kama vile CS wetu Magoha amekuwa akituelekeza kwamba tutie bidii katika kuwa na madarasa ya kutosha.
Yanatosha.
Nafikiri Brighter Days Academy, it is one of the schools ambayo imekuwa prepared kabisa for the new curriculum.
Naam.
So madarasa ni ya kutosha, kama vile unaweza kutazama hapo, madarasa yetu ni mengi, na tumejitahidi kabisa kwamba 2023 we are ready to embrace many, many, many pupils for the new curriculum.
Pupils. Na pia nasikia kwamba shule yako vile iko ndani ama iko karibu na mpaka wa taifa jirani ya Tanzania. Kuna miaka umekuwa ukipokea wanafunzi kutoka nchi jirani ya Tanzania.
Yes. Kama mwaka jana mtihani wa 2020 tulikuwa na wanafunzi kadhaa wa Tanzania, na mwanafunzi bora sana alitoka Tanzania ambaye amejiunga na shule ya Alliance Girls, na tunaona kwamba Watanzania wamependa kutokana na shule iko mpakani, so wanafunzi wengi wamekuja kutoka Tanzania.
Yes.
Tuko na wanafunzi kutoka Arusha, tuko na wanafunzi kutoka Dar es Salaam. In fact wadogo sana wa CBC wako grade 3, grade 4, grade 2, wengi sana kutoka Dar es Salaam. Na Arusha pia tumeandikisha wanafunzi wengi sana kutoka Arusha na Moshi mjini na pia boda. Sasa wanafunzi ni wengi.
Naam. Na unafikiria ni kwa nini wanafunzi kama hao kutoka mbali nchi jirani wanapenda shule kama hii ile iko mpakani? Ni kuhusiana na masomo ama ni kupenda tu kuja kusomea hapa?
Jambo la kwanza ni kwamba hii shule tumeiweka katika hali ya discipline sana, kutokana na kwamba wanafunzi wetu tumependa sana wakuwe watoto ambao ni God fearing. This is a school whereby it is a Christian school.
Yes.
We accommodate also the Muslims, hatuwatengi nje, but it is a Christian school.
Yes.
Na wale ambao wanapenda kuingia wanaingia. Na tumerekodi discipline ya hali ya juu kwa sababu watoto wanapokuja hapa tunawalea katika maandiko. Biblia inasema ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, hata atakapokuwa mzee hataiacha.
Naam.
So tumeona watoto wamekuwa na discipline, hatujakuwa na visa ambavyo vya indiscipline.
Yes.
So kutokana na hiyo discipline imeuza shule yetu sana. Na pia huwa tunapenda watoto wetu wakuwe na services sana hapa. Tumekuwa na service za kufundisha watoto neno la Mungu. Watoto wamejua kuomba, watoto wamejua kumtegemea Mungu, because bila kumtegemea Mungu na bila kulea mtoto asipomjua Mungu hutaweza kumshika. Lakini ukilea mtoto katika njia ya Mungu, huyo mtoto utaweza kumshika, na hapo ndio chanzo cha kila kitu. The beginning of wisdom.
Yes.
The God fearing is the beginning of wisdom.
Yes.
So watoto wakiwa wanamtegemea Mungu ama wanamwamini Mungu, unakuta hata performance inakuwa mzuri.
Inakuwa nzuri.
Yes.
Na tuseme pengine hakuna kizuri kisichokuwa na challenges, eh? Pengine kuna challenges za hapa na pale kwa sababu ni shule na inaendelea na masomo.
Yes. Challenges zimekuwa sana, especially hapa kwetu, because this is a business.
Yeah.
It is a school and again it's a business.
Yes.
Na business yoyote inakuwaga na challenge. Sasa challenge ni kwamba kutokana na performance yetu, watu wengi wamekuwa wanasema, oh, ni kama watoto wanaonyeshwa nini, vitu kama hizo, but it is about hard work.
Yes.
It's about hard work. Tumefundisha watoto, this is a boarding day, it's a day boarding school.
Yes.
Kwa hivyo watoto wanapokuja boarding, unakuta watoto wako committed. We have teachers who are qualified, competent, wanajituma.
Yes.
Utakuta watoto by 4:30 wameamka, wanatia bidii, tunakuwa na mitihani mingi.
Naam.
Watoto wanafanya mitihani, we have different type of books, watoto wanaweza kujitafutia. And again we follow up our children when they go to high school, eh?
Yes, yes.
They bring their results. If you go, you ask the Alliance Girls principal, anaweza kukuambia kwamba watoto wetu they are performing because they are recording the grade of B plus and A minus. You go to schools like Kenyatta Boys, eh? This year we are having candidates and I'm expecting them to go to university. We have candidates who have been scoring A's.
Yes.
So it is not about feeding the children. It's about teaching them.
Yes. Teaching them and of course installing a discipline.
Yes. Installing discipline and installing that education.
Yeah.
Akwamba mtoto akienda hata high school, Anaweza kujitafutia.
Yes.
So tumeona kwamba hiyo imekuwa ni challenge, lakini kutokana na wazazi sasa wameanza kuwa na imani kwamba it is not about kitu ingine, it's about hard work.
Hard working na kusoma vizuri.
Yes, na kusoma.
Na hii ni shule ya kibinafsi na pengine Taveta ama Taita Taveta kwa ujumla kunaweza kuwa na shule kama hizi ngapi za kibinafsi ambazo pengine mkishindana nazo unaona unapiga hatua? Kusema tu ni 10, ni 20, ni 30.
Ni nyingi. Tuko na like Mwatate, I think they have more than 20, I think around 15, 20.
Ehe. Yes.
Taveta we are having now 20.
Yes.
Tumeendelea, tuko na shule mingi. Voi tuko na mingi zaidi.
Yeah. Ehe.
So we have many schools, private schools, na tume create competition.
Yeah. Yes.
Na Waswahili wanasema asiyekubali kushindwa basi si mshindani.
Si mshindani.
Kwa hivyo lazima ukubali, ukipata challenge mwaka huu, next year you try harder and improve.
Naam. Yes.
Kwa hivyo it's about competition. Kwa hivyo hata wale wako na shule za kibinafsi tukubali tu kucompete, tukubali mashindano.
Yes. Ni mashindano kwa sababu mashindano mazuri.
Yeah, mashindano mazuri ambayo tunaweza compete.
Yeah.
Na again, it is good we compete national wide.
Yes. Yes.
Because nimekuwa nikiambia walimu wangu we compete national wide.
Yes. Yes.
Sasa unaona huu mwaka tumeweka mtoto katika map ya Kenya because I think our candidate is among the top 100 children.
Yes. Amescore 400 and yes.
Amescore 415. Kwa hivyo you can see ameachana na mtoto wa kwanza na 13 marks.
13 marks only.
So that was very good. Yeah.
Na sasa kama mkurugenzi wa Brighter Days Academy, una matumaini gani jinsi maisha yanavyoendelea?
Matumaini yangu ni makubwa sana kutokana na kwamba Biblia inasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. So mi nina imani ya kwamba maendeleo yatakuwa makubwa hapa na nitaweza kutoa watoto watakuwa ubora sana Kenya.
Yes.
In future nitakuwa na president, in future nitakuwa na governors, in future nitakuwa na watu ambao ni wakubwa. So I want to nurture children who are going to become people and especially tangible people in the nation of Kenya.
Yes. In the nation of Kenya.
So that is my greatest target. So nina matumaini na naamini wazazi wamekuwa na imani na mimi, wananiletea watoto wao, na naamini hata mwaka huu wataanza kuleta, nafikiri wazazi wengi sana wanangojea siku hizi kutokana na matokeo yanatoka mapema, so wazazi wanangojea kuona pia where people performing.
Naam. Yes.
So Brighter Days tumeandikisha matokeo mazuri, I'm expecting, na nakaribisha wazazi kwa wingi wakuje wajiandikishe. We are ongoing, the intake are ongoing, teachers are here.
Yeah.
And nikukumbushe tu kwamba katika somo la hesabu watoto wote wamepata alama ya A, kwa sababu mtoto wa mwisho kwetu amekuwa na alama ya A.
Naam. Walikuwa wangapi hao wa hesabu?
Amepata, walikuwa 19, yes, na mtoto wa mwisho alikuwa na 81.
19 pupils?
So ni kumaanisha hao watoto they scored almost every, wali score over 100.
Yes.
So we had a mean score of 84. So ni kumaanisha kazi inafanyika. Ya ukiangalia our mean score was good in mathematics, English, so wali improve
Yes, yes. Unafikiria kwamba walimu na wazazi na pengine wafanyikazi katika hii shule wanachangia matokeo mazuri?
kabisa. Hapa huwa tunasema we work like a team.
Yes.
Because tunasema matron asipoangalia watoto walale vizuri hawataweza kuperform.
Naam.
Na pia ukiangalia mpishi asipopikia watoto washibe hawataweza kuperform. So all the workers are very important. So we work like a team.
Yes.
When we go to celebrate, we don't celebrate the teachers only.
Yes, yes, yes.
We celebrate from the matron, we celebrate the cook, we celebrate the clerk or the secretary of the school, all the subordinate, including the person who keeps our environment clean.
Clean, yeah.
Because without the environment being clean, you cannot have good health.
Yes.
So all of them, we accommodate them. Now, when we are doing the celebrations, we celebrate all of us.
Yes.
And again, we award our teachers. We award every A, we award a 1,000. So that one is a motivation. So these teachers are motivated. Like now you see my mathematics teacher has scored all A's.
That is about 19,000.
Include 20, because
20,000, yes.
when you get a mean score of 75, you also get an A, 1,000.
Yes. Yes. Mhm.
So this teacher is going home with 20,000. That is very encouraging na it motivates them ya kwamba watie bidii.
Mhm. Yes. Yes. Mhm.
So it is about motivation, it's about hard work, inaleta haya matokeo mazuri.
Yes. Mhm. Mhm.
Yes.
Naam, kuna wakati wa corona, when COVID-19 came, pandemic, nikasikia kwamba pia wewe unaendelea kulipa walimu wako na wafanyikazi wako ili waweze kuendelea na maisha. Ni kwa nini uliamua kitu kama hicho?
Niliamua kwa sababu hawa walimu nawahitaji, na kupata walimu pia ni kazi ngumu, especially to have good teachers.
Mhm. Yes. Mhm.
It's very difficult.
Mhm.
So I decided myself, niliingia shambani, nikatafuta mashamba, nikalima tomato.
Mhm. Mhm. Yes.
And in fact wakati wa corona mi nilijenga hall na pesa ya tomato.
Mhm. Mhm. Yeah.
Nilianza kujenga hata dormitory na ni story building, nikaanza kujenga.
Mhm. Yes.
So niliamua kulipa walimu wangu so I could cater for them at least, if not full salary, ninge half half half, na nili make sure kila mtu amelipa nyumba, and also nilihakikisha hakuna mtu ambaye amekosa mavazi, nilihakikisha they are stable.
Half salary. Mhm. Mhm. Yes.
And when unaweza angalia kwamba tulirekodi matokeo ya juu sana wakati wa 2020, kwa sababu when we opened the school, all the teachers came, I had to pay them.
Mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
Beside kwamba tuliambiwa turudi class 8 and grade 4, niliweza kuwalipa wote, and we recorded a mean score of 382, which was very high.
Yes. Mhm. Yes. Yes.
And kutokana na kwamba kulikuwa na challenge because of motivating the teachers, so they felt that they are motivated, nao wakaamua kunishika mkono.
Mhm. Yeah. Mhm. Naam, asante sana kwa ujumbe wako kuhusu shule ya Brighter Days Academy ambayo iko Taveta, na wazazi wameangalia, wameona ujumbe wako na mawaidha yako, na iwapo wako na watoto watakuja hapa kuweza kufundishia hapa. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuwa nasi na Mungu akubariki.
Asante. Amina.
Asante.
Karibu.